Kutokana na maadili kuzidi kuporomoka kwa vijana hususani wasichana, baadhi ya viongozi na wazazi wameiomba serikali kurudisha utaratibu wa enzi za zamani za wazazi kuwarudi watoto hata kama sio wa kwao. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa Msichana Initiative unaotekelezwa na asasi isiyokuwa ya kiserikali ya Fadhili Teens Tanzania katika kata ya Nyamatongo wilayani Sengerema Novemba 10, viongozi hao wanasema wasichana wameathirika zaidi ikilinganishwa na wenzao wavulana. Msimamizi wa mradi huo Eminaeli Tibesigwa anasema lengo la kuanzishwa kwa mradi huo ni kuwasaidia wasichana ili kufikia ndoto zao baada ya kubaini kuwa asilimia kubwa ya wasichana wanakwama kimaisha kutokana na changamoto nyingi zikiwemo mimba za utotoni.
Tunalenga kwanza kuondoa lile tatizo la kuacha shule kwa sababu mbalimbali, mimba na changamoto zingine ambazo zinamfikia, kwa kumpa elimu ya utambuzi, ajue umuhimu wa elimu, ajue namna ya kujisimamia, ajue kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Lakini huyu pia ambaye aliacha shule kutokana na sababu mbalimbali, naye pia tunamsaidia kumwelekeza ili aweze kutambua fursa zilizopo ziweze kumsaidia katika kuanzisha shughuli za uzalishaji mali. Sasa huyu ambaye aliyeko shuleni, lakini pia tunamsaidia kumuonyesha mwanga, kumuonyesha kwamba elimu ni kitu cha msingi ili kutatua hizo changamoto, lakini pia kuzungumza na msichana mwenyewe ili aweze kutambua uthamani wake, kuweza kujua ndoto zake, namna gani atazifikia zile malengo, yale malengo yake na ndoto zake, lakini pia namna gani anaweza kujisimamia yeye na kuhakikisha kwamba anamaliza masomo yake. Lakini pia kwa huyu msichana ambaye yuko nje ya shule, aliacha kwa sababu mbalimbali, yeye tunamsaidia kwa sababu kuacha shule sio mwisho wa maisha.
Kwa upande wake, Anita Modesti, msimamizi msaidizi wa mradi, anaelezea kuhusu idadi ya wasichana wanaolenga kuwafikia.
Katika huu mradi wa Msichana Initiative ni kuwafikia wasichana kupitia vikundi na katika kata ya Nyamatongo ambao wako shuleni na ambao wako nje ya shule. Kupitia hivi vikundi tutawasaidia elimu ya ujasiriamali na tutawapa kianzio cha ujasiriamali kwa wale ambao wako nje ya shule. Na tumelenga kuwafikia wasichana 270 kwa 180 ambao wako nje ya shule na wasichana 90 ambao wako ndani ya shule. Hii ni kwa kuanzia tu kwa huu mwaka.
Ofisa ya elimu kata ya Nyamatongo Daudi Msugwa anabainisha kwamba kadri wanavyosonga kwenye vidato ndivyo uwiano na takwimu za wanafunzi katika sekondari ya Nyamatongo unavyozidi kutofautiana kwa kiasi kikubwa kwa wavulana na wasichana.
Kwa hiyo jamii kidogo mpaka irudi kwa ujumla wake, kwamba mzazi, jamii yenyewe tubadilike. Kuna sehemu tumeiacha, yaani utandawazi ni mzuri, ni mbaya. Kwenye utandawazi kuna kila kitu. Unachukua nini? Ukichukua ubaya unaenda na ubaya, ukichukua uzuri unaenda na uzuri. Kwa hiyo wanajamii tuchukue ule uzuri kwenye utandawazi, lakini tunachukua ubaya. Unakuta mtoto kabisa na ana mwana mitano, wewe mzazi linakuuma kwamba huyu ni mtoto wa jirani, namfahamu, ni mwanafunzi, ngoja nimcharaze. Ukicharaza hapo, kesi ikifika kwa mzazi wake hakujui.
Ofisa mtendaji wa kata hiyo Hemedi Sengasu anafahamisha kuwa ushirikiano hafifu uliopo baina ya wazazi, jamii, viongozi na walimu katika kata hiyo ni sehemu ya sababu zinazochangia katika kumomonyoka kwa maadili miongoni mwa wanafunzi katani hapo.
Yana nalo pamoja na viongozi tutaweza, hata kama hatutomaliza, tutaweza kupunguza huu utoro na kuweza kumuempower msichana kama lengo la shirika inavyosema. Na naweza nikasema pia shirika linaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kata yetu, kwa sababu hata ukiangalia katika kuzindua mradi wenyewe wamegusa zile engo zote ambazo za watu ambao wanashirikiana au wapo moja kwa moja na wananchi. Kama nikizungumzia kama wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali ya kijiji, hao ndio kila siku wanapambana na changamoto na vurugu za mitaani na kuhusiana na wasichana.
Kwa mujibu wa Sengasu, kata hiyo yenye watu 12,199, kaya 2482 ina vijiji vinne vyenye shule za msingi 4 na sekondari 1. Kutoka kata ya Nyamatongo wilayani Sengerema nikiripotia MCL Digital, jina langu Jonathan Musa.